Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, mkurugenzi mtendaji Marine Services Company Limited ndugu Eric Benedict Hamis, management, wafanyakazi kwa ujumla, amenituma mimi na timu iliyoko hapa tuje tuzungumze nanyi. Ndugu Eric Hamis anawashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkimpatia miaka yote, na ni matumaini yake kwamba ushirikiano huo utaendelea. Yeye kama msimamizi wa kampuni ambaye amepewa dhamana hiyo na serikali na kuheshimiwa kufanya shughuli hiyo, anasimamia ama anaendesha miradi mikubwa ya serikali ambayo ninyi kama wanahabari ndiyo mnao nafasi kubwa ya kuisemea. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututengea fedha na kutufanya kampuni yetu kuendelea kusimama na kutimiza malengo. Ndugu wanahabari, katika bajeti ya mwaka 2022-2023 kampuni ya huduma za meli imetengewa shilingi bilioni 113 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 12. Miradi 12 hiyo ipo miradi minne mipya, ipo miradi mitano ambayo ni ya ukarabati, lakini ipo miradi mitatu ambayo inaendelea. Katika miradi hiyo shilingi bilioni 53 itakwenda katika miradi 7 iliyoko katika ziwa Tanganyika. Shilingi bilioni 57 itakwenda katika miradi mitano iliyoko Mwanza, na shilingi bilioni 2 itatumika kuendeshea meli zetu ambazo tumepewa na mamlaka ya bandari kule katika ziwa Nyasa. Sasa basi, miradi hiyo ni ipi? Kwanza kabisa tunao mradi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Mradi huu ni mradi ambao serikali ya awamu ya sita imeupokea kutoka katika serikali ya awamu ya tano. Na mtakumbuka ndugu zangu, wakati serikali ya awamu ya sita inachukua kijiti kutoka kwa serikali ya awamu ya tano, mradi huu ulikuwa na asilimia 50. Lakini sasa mradi huu umefikia asilimia 80, na katika moja ya hatua kubwa za ujenzi wa meli kuna hatua ya pili ambayo itafikiwa mwanzoni mwa mwezi ujao, kwa maana ya mwezi Februari. Na nyinyi waandishi wa habari tutawaita kwa sababu tunataka dunia ijue meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ni meli kubwa kuliko meli yoyote katika ukanda wa maziwa makuu. Ni meli kubwa. So ni meli ambayo inatuheshimisha, inaheshimisha serikali, inatuheshimisha pia wananchi wa Tanzania kwa kuwa na meli kama hiyo. Meli hii inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 108 kukamilika kwa ujenzi wake, bilioni 108.5. Imeshafikisha asilimia 80 kama nilivyosema, na mwezi ujao tunategemea kufanya zoezi la kuishusha kwenye maji ili kusubiri kumalizika kwa kazi nyingine ambazo zinapaswa kufanyika meli ikiwa kwenye maji, na kusubiri jaribio la tatu ambalo ni kubwa la jaribio la mitambo, kwa maana ya first trial. Sasa hiyo kuijaribisha meli Kama inaweza kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mitambo iliyofungwa na kila kitu. Mradi wa pili ni meli ya MV Umoja. Ndugu zangu, hii MV Umoja ni meli ya mizigo, na wale waandishi wa habari wa kongwe watakumbuka kwamba meli hii wakati inafanya kazi ilikuwa inafungua lango la biashara kati ya Tanzania na Uganda na hata nchi ambazo ziko nyuma ya Uganda. Meli hii iliposimama, kwa kweli kuna kiasi kikubwa sana cha changamoto ambazo tumezipata, na hasa wafanyabiashara pia wamekuwa wakiulizia sana meli hii. Meli hii sasa hivi ina asilimia 62 na iko katika ukarabati. Tunatarajia mwezi wa tatu itaanza kufanya kazi tena. Narejea tena kusema tunaishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye hakika ameendelea kutushika mkono kwa kiasi kikubwa na kutoa fedha hizi ambazo zinaendelea kuifanya miradi hii iendelee kukamilika, lakini na kuidhinisha kufanyika kwa miradi mingine mipya. Sasa hiyo ni MV Umoja ambayo kama nimesema mwezi wa tatu tunategemea ianze kazi. Kule Kigoma kuna mradi wa ukarabati wa MT Sangara. Kama mnajua sisi tunahudumu Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Kule tuna Ziwa Tanganyika, kuna meli ya MT Sangara, ni meli ya mafuta ambayo nayo iko katika ukarabati, ambayo nayo mwezi wa pili tutakabidhiwa meli hii itaanza kurejea katika operation. Sasa niende haraka haraka ili nisichukue muda sana. Katika Ziwa Victoria kuna miradi mipya. Kutakuwa kuna ujenzi wa meli mpya ya mizigo ambayo itakuwa na tani 3,000. Hii ni kati ya ile miradi 12 ambayo nimesema katika mwaka wa fedha huu. Lakini pia tutakuwa na ukarabati wa meli ya mafuta inaitwa MT Nyangumi. Tutakuwa na ukarabati wa meli ya msaada inaitwa MT Ukerewe. Lakini kama nilivyosema tutakuwa na kukamilisha kwa hiyo MV Mwanza na hiyo kukamilisha ukarabati wa MV Umoja. Ziwa Tanganyika tutakuwa na MT Sangara kukamilisha. Tutakuwa na ukarabati wa MV Liemba, meli kongwe kuliko meli zote. MV Liemba tutaikarabati mwaka huu. Lakini pia tutakarabati na kuirejesha meli ya MV Mwongozo. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Katika Ziwa Tanganyika pia tutakuwa na ujenzi wa chelezo kikubwa. Chelezo ni kile kitanda ambacho kinatumika kwa ajili ya kutengenezea meli. Sasa kule tutatengeneza chelezo chenye uwezo wa kubeba tani 4,500. Ni kikubwa na kinazidi hata hiki ambacho tulichonacho hapa. Lakini pia tutakuwa na ujenzi wa meli ya mizigo ya tani 400, lakini pia itabeba abiria 600. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Sasa vipaumbele vya kampuni. Kipaumbele kikubwa kuliko vyote niseme, kwanza ni kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati na inaonyesha matumizi halisi ya fedha au inaakisi matumizi halisi ya fedha zilizotolewa na serikali. Naomba nirejee tena kusema kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Marine Services ndugu Eric Benedict Hamis, anaamini kwamba ninyi ndiyo mnaoweza kuzungumza mazuri yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuwezesha na anaendelea kutuwezesha kuifanya kampuni isimame. Hivyo niwatakie heri ya mwaka mpya tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.